Hii juhudi adhim, Sheikh Abdul Majid, juhudi adhim. Leo unazunguka, unawazungukia Waislamu hata tuzidi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anjalia athar na ilivyoteremka hii aya, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Sayyida Aisha radhiyallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, nini maana akhbaraha? Maana ya maneno Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyida Aisha, maana maneno yake kwamba kila kitu kitamshuhudia binadamu yaumul qiyama. Ikawa jambo la kheri basi kitashuhudia yaumul qiyama kwa jambo la kheri, ikawa jambo la shari basi itashuhudia yaumul qiyama. Leo sisi, mimi na wewe Sheikh Abdul Majid, tumekuja hapa kwa da'wa ila Allah. Ardhi itasema yaumul qiyama, ya Allah, Abdul Majid na Khalfan al-Adawi walikuwa na kuadhim Pemba wete, wanakusifu mbele za watu. Na nani wa kumsifu duniani? La ilaha illa Allah. Nani mwingine? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi watu waipende dini ya Kiislamu, na vipi sisi vile vile tuwe sababu watu wapende dini ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu wote wampende Allah, wampende Rasul sallallahu alaihi wasallam, na wachukue juhudi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam tuwe min ahli jannati firdaus, na waliokuwa si Waislamu wote Allah subhanahu wa ta'ala waingize kwenye Islam. Hii neema, alhamdulillah rabbil alamin, neema kubwa sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe rehma na baraka fi dunya fil akhirah, atujalie na wazee wetu waliotangulia na waliobakia wote wa min ahli jannati firdaus. Asalamu alaykum mzee wetu, Allah kumiminia rehma na baraka fi dunya fil akhirah. Ahsantum, ahsantum. Allah tujalie tu watu wa jannati firdaus sote ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq. Neema alhamdulillah, Allah atuthibitishe kwenye juhudi din hata yaumud din. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kinatujia kifo. Ndio maana Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, man kana ya'budu Muhammad fa Muhammad qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut. Anamwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Rasul kashakufa sallallahu alaihi wasallam, lakini mwenye kumwabudu Allah basi Allah subhanahu wa ta'ala al-hayyul qayyum. Nini maana al-hayyul qayyum? Al-hayyu la yamut, hafi. Al-qayyum la yanam, halali, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Sasa ukaona majina ya Allah, Sami', anakusikia, kwa hivyo hutosema maneno ya haramu. Ukawa unayajua maneno Basir, Allah anaona, basi hutofanya mambo ya haramu. Allama alghuyub, Allah subhanahu wa ta'ala, basi hutofanya ghushi, hutofanya cheating. Lakini siku yajua kuyasema mdomoni, uyajue uyazingatie majina ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Duniani kesho, kesho kutwa tunaondoka, Sheikh Abdul Majid. Sasa hivi hapa duniani Allah katuleta tumwabudu yeye, lakini tumejishughulisha na mambo mengine. Tumeipa dunia time zaidi kuliko time ya dini, ndio maana tukaipenda dunia kuliko akhira. Na hii ndio mushkili iliyokuwepo sasa hivi. Masahaba radhiyallahu anhum wakati wao mkubwa wameupeleka wapi? Kwenye dini. Ndio maana wakasema, ayanqusu din wa ana hai, itapungua dini na mimi niko hai, kwa sababu all the time yao ipo kwenye dini, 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 dini. Basi ikawa thamani ya dini imekuja kwenye moyo wao. Sisi sasa hivi, illa man rahimallah, si watu wote, illa man rahimallah, sisi wakati watu mwingi tumekwenda kwenye dunia dunia, kwa hivyo tunaona aibu kupunguka dunia, lakini kupunguka dini hatuna aibu. Na hii ndio mushkila. Vipi tujitahidini dini ingie kwenye maisha yetu, ituingie ndani ya damu, iwe hatuoni raha sisi isipokuwa kila tunapokwenda tunamsifu Allah, tunamsifu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunawasifu masahaba, tunawasifu al-anbiya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe raha duniani na raha kwenye sakarat al-maut na raha kwenye makaburi yetu na raha yaumul hisab na baada hisabi ila jannat al-firdaus, na Allah wahidi watu wote duniani. Amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.